Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ano kuna tumekutana kupitia taarifa zote kutoka mitandao ya kijamii. Tupo na mrembo Zari the Boss Lady. Zari bana, kuna picha ambazo kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram ambazo mnaziona hizo. Ni picha ambazo kiukweli zimeweza kupata comments nyingi sana na watu wengi wamemsifia kwamba mwanamke huyu ni mzuri, yani anavyovaa vyovyote, kila anachokifanya Zari, kila anachoamua kuvaa basi kinakuwa kimesimama kweli kweli. Zari kuvaa nguo hizo wanamsifia kwamba ndio mwanamke ambaye ni wa Kiafrika ambaye anaonekana ni mrembo kweli kweli. Unajua watu bana, binadamu hasasa wanaume, comment zao zinaweza kuchanganya. Kuna watu ambao watakuja kusema, kuna mtu unaweza kukuta aka comment kwa Tanasha, wewe ndio mwanamke wa Diamond mzuri kuliko yeyote. Akaenda kwa Hamisa, Diamond alijichanganya kumwacha Hamisa. Akaenda kwa Zari, Zari wewe ndio mwanamke wa Diamond kuliko wengine. Akaenda kwa Wema, hakuna anayemfikia ex wa Diamond kama Wema. Na unajua kila mmoja anakuwa anazungumza la kwake, ila ndio maana nasema yote kwa yote, wote wanawake ni wazuri, inategemeana pia na wewe mtazamaji, wewe unafikiriaje? By the way, kwa jinsi ambavyo kavaa, kuna watu wamesema kwamba jamani, siku zote ungekuwa unavaga hivi, ningekuwa unavaga kwa kujiheshimu hivi, kwamba unakuwa mama wa Kiafrika, unakuwa mwanamke mzuri kabisa, unakuwa umetimia kabisa. Lakini sasa mnapokuja kujisahau ni kwanza kuvaa vinguo vifupi wakati mna watoto. Watu wanalalamika, lakini nikapendeza. By the way, hapo tu ni mfano kwamba mimi naweza nikavaa vyovyote nikapendeza. Sasa amekuja kuposti hii picha na akasema kwamba somewhere Ekasi negotiating Lobola. Somewhere Ekasi negotiating Lobola. Huyo akasema kwamba hii sio kasi, hii ni Mahayanenge Homelands. Zari akacheka. Basi kwamba umri ungekuwa unarudi nyuma, I say wewe ni mwanamke ulikuwa mzuri sana. Wewe hata hujamaliza. Basi kwamba Zari is natural beautiful, ni mzuri kweli kweli. Basi kwamba that dress is giving, umependeza sana. I admire you so much and I hope that one day nitakuwa mtu mwenye mafanikio kama jinsi ulivyo wewe, na kama itashindikana mimi nitapambana mpaka mwisho. Zari, nakupenda sana, najifunza vitu vingi sana kupitia wewe. Kila siku natamani nipate chance hata kukaa na wewe unishauri baadhi ya vitu. I really admire you. Basi kwamba mashallah Zarina Hassan, you look so stunning. Basi kwamba about time sana. Basi kwamba the boss lady herself. Nasema Thousand Bongo Kampala, hakuna mwanamke yeyote anaweza kutimiza aliyofanya Zari the Boss Lady mpaka dunia inaisha. Yaani South Bongo Kampala, hakuna mwanamke yeyote anayeweza kutimiza aliyoyafanya Zari the Boss Lady mpaka dunia inaisha. Wasema Queen Zari the Boss Lady, wewe unavaa hivi hivi siku zote, umependeza sana, umeonekana very very smart. Wasema kwamba good heart inside you was beautiful. Wasema kwamba you are my favorite person out of all the individuals. However, may God bless the precious joy. Wewe ni mwanamke na nusu. Nasema Mama T ni mzuri sana lo, ni mzuri mpaka anakira. Beautiful as always. Happiness looks so good. Nasema kama jamani, na mimi nataka nije niwe kama Zari. Nasema kwamba your dress looks phenomenal. Wasema kwamba my all time role model, wewe ndo role model wangu wa muda wote, na najua I can never be like you but nitajaribu kidogo kuforce nionekane kidogo kama wewe. Mimi natokea Kenya. Wasika boss lady huyo jamani, Zari ni mzuri mno. Wasema kwamba enzi hizo lini jamani? Zari wewe ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Huyu mwanamke hapana, ni kiboko na nusu. Wanasema kwamba go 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 girl. Jamani umependeza vazi hili, ungekuwa unavaa siku zote hivi ungekuwa unanoga sana Zari.
Kama siku zote angekuwa anavaa hivi basi angekuwa na noga, lakini kwa sababu kuna siku anavaa vinguo vifupi nini, unyama mwingi, uzungu mwingi, kwa hiyo lazima kidogo usizoeleke jinsi ambavyo wewe unakaa. Jitahidi kubadilika badilika kulingana na wakati, badilika kulingana na wakati. Ukisema wewe siku zote unavaa vile vile, oh, utafeli mzee. Limpopo was never ready. Wasi kwamba who was getting a HD. Wasi kwamba the man that always asked which country this has been arrested by the police. East African Regia. Wasi kwamba kashapendeza mwenyewe, yani dada huyu unanimalizaga mimi, yani basi tu. Wanasema kwamba beautiful, wanasema kwamba second slide nimeipenda kweli kweli. You look so South African here. Mama Tiffah kwenye ubora wako. Anasema mabopane noti makopane. Wanasema kama vile kabinti ka form 3 ila kumbe una miaka 50. Jamani. Wanasema kwamba beautiful, I love the dress. Wanasema kwamba pendeza mno, umependeza sana dadangu. Wanasema kwamba mrembo wetu, utaendelea kubaki kuwa wifi na shemeji yetu sisi wa Tanzania. Wanasema kwamba looking gorgeous. Wanasema kwamba you look younger, umependeza sana. Unasema kwamba my favorite sister. So you look beautiful in that traditional attire. Unasema kwamba Yesu Mama Tiffah. Unasema kwamba vitu ninavyopendaga planet. Unasema kwamba dressing style iko moto, iko fine. Enzi hizo jamani, ulikuwaga wa moto mwanamke. Basi tu Diamond aliachaga mwanamke na nusu, sijui alikuwa amerogwa au namna gani vipi, ila wewe ni mzuri sana. Diamond aliacha mwanamke mzuri na nusu, anakuambia sijui alikuwa amerogwa, sijui vipi, ila ulipendeza, alipendeza, ulikuwa unajua kupendeza sana. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, uweke mtu wako hapo chini usipita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa PKS Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata habari zote sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kuhakikisha unapata taarifa na updates za kutosha. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.